Bana, mambo vipi bana? Tuko mji wa Newala na of course tumetoka Mtwara tumekuja kuenjoy, na niko na miongoni mwa watu hapa ambao watakuja kuzungumzia namna ambavyo wanavyojisikia na namna ambavyo wanaenjoy for this time, japo pia matokeo si rafiki kwao, lakini watatuambia kila kitu. Tuko na CD Live TV ambayo inakuletea mambo yote na bwana wewe kaa tayari kwa sababu kupata habari zote. So tuko na miongoni mwa watu ambao wanaweza kutuambia chochote hapa bana. Brother, mambo vipi?
Wow. Fresh kama
Kama kawa. Bana, karibu hapa, karibu tuweze kuzungumza mawili matatu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yanatambulika kama Big Makana.
Big Makana.
Yeah.
Big Makana, mmetoka Mtwara of course, mmekuja Newala kuja kuenjoy, si ndio? Na mpaka sasa hivi mnaongozwa, mmeshapigwa 1-0. Labda unajisikiaje?
Kwa hali ya uwanjani si rahisi kwa sababu tumekuja huku sababu ya ushindi.
Yeah.
Hata tumekuja kufurahi, lakini ni ushindi unatakiwa.
Okay.
Ushindi ni sehemu ya furaha.
Alaumiwa nani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi ukiangalia ni uongozi kwa kweli, sababu mchezaji anacheza unaona kabisa huyo amechoka, anabidi anapaswa abadilishwe, aingie mwingine ili mwingine aendelee.
Unaambiwa unaitwa nani vile?
Big Makana.
Big Makana amesema ulaumiwa uongozi, lakini bado game haijaisha. Bado tutakuja kuzungumza na wengine, tuko na madada zetu hapa, lakini of course pia tuko na mchizi mwingine pia, tutajaribu kusikia mawili matatu. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Kwa majina anaitwa nani?
Mbona Bwatamu.
Jamaa anasema anaitwa Bwatam.
Yeah.
Bwatam, hali ya mpira mpaka sasa hivi unaongozwa goli 1-0. Labda wewe unazungumzia vipi? Wewe nijibu, tuendelee kusikia live.
Kwetu matokeo mabaya sana.
Okay.
Mimi kwa mapendekezo yangu ningependekeza watu ushindi. Kuna hali ya viongozi hapa, kuna tofauti moja kidogo.
Okay, ambayo haijakaa vizuri.
Hujakaa sawa.
Bwana sawa, mchizi anaitwa nani Bwatam.
Bwatamu, aka manager.
Bado naye pia anaulilia uongozi, lakini pia anataka acheze pia.
Yeah. Nataka nicheze.
Bwana sawa.
Umefurahi kidogo eh?
Tuko na mchizi mwingine pia naye amekuja pia kwa ajili ya kufly. Bwana, mambo vipi?
Poa vipi?
Unaitwa nani?
Nice boy.
Unaitwa Dice Boy.
Nice boy. Eh.
Bwana, uko live hapa na Siddy TV Online ambayo inakuja kukuletea habari zote, sawa?
Ni kweli.
Tunataka tujue wewe una feel vipi kwanza na kutokana na hali ya mchezo mpaka sasa hivi.
Mimi kubwa kwamba tushinde, kama tunaongoza moja kibidi tushinde hiyo, kama dakika 2-1 3-1.
Au sio?
Ninachotaka mimi.
Yeye anataka tushinde.
Sababu tumetoka mbali sana.
Anasema tumetoka mbali, anataka tushinde kuanzia hata 2-1 hata 3-1 sio mbaya. Bwana sawa. Tunaendelea kukuletea habari tukiwa na Siddy TV Online. Bwana, leo pia tuko maeneo ya Newala, lakini pia tuko na madada zetu ambao wametoka Mtwara, wamekuja kuhakikisha kwamba timu yao inapata ushindi. Ama ni aje? Lakini pia niko na madada zangu, itakuwa vibaya na itakuwa vibaya sana kama sitakuwa sijachukua chochote kwao. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliza Ndupa.
Eliza Ndupa. Eliza Ndupa, matokeo mpaka sasa hivi sio rafiki, tayari mnatanguliwa 1-0. Wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia vibaya ila nachoamini hapa ushindi upo mpaka sasa hivi.
Ushindi upo eh?
Yeah.
Dada yetu Eliza anasema anatuamini ushindi upo kwa sababu dakika bado zinamruhusu. Bwana sawa, tumetoka Mtwara mpaka Newala. Hali ilikuwaje njiani pengine?
Hali ni ngumu sana maana ni vumbi ni nyingi, lakini tumeenjoy na tumeweza kufika salama.
Yeah, sure.
Tunachoshukuru, tunachokiamini tutakuja kupata matokeo mazuri kabisa.
Bwana, dada yetu Eliza anatuambia kwamba ameenjoy, labda japokuwa road ilikuwa ni mbaya sana, lakini anasema ameenjoy na safari na bado tuko nyuma ya mchezo, lakini anachokiamini matokeo mazuri tutayapata. Tunazidi kuenjoy, tuko bado uwanjani mpaka sasa hivi. Niko na brother, mambo vipi bro?
Shwari, niambie.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Hekima Ruzibira aka Muha Mweusi.
Mchizi ametaja majina mengi sana, kwa rudia ni uongo. Bwana sawa, tuko Siddy TV hapa online. Hali imekuwa si rafiki sana, tunaongozwa 1-0. Labda wewe unaizungumziaje hiyo hali?
Ni kweli kabisa kontena, vijana wa kontena tunazidiwa goli moja, ni 1-0 mpaka sasa hivi dakika kama ya 70, lakini sio mbaya. Mpira tunauweza na tunaucheza kila siku, sio muda mrefu sana tutakuwa kwenye nini? Kwenye matokeo mazuri.
Matokeo mazuri. Mchizi anaitwa Muha pia na maswali mengi ya kumuuliza, lakini nitatumia machache sana kwa dakika chache. Kutoka wapi? Kigoma.
Kigoma mwisho wa reli.
Mwisho wa reli. Leo tuko Newala, labda umeenjoy kiasi gani na kitu gani ambacho umekiona kimekusurprise kwako?
Of course Newala, mimi binafsi Muha Mweusi ni kwa mara ya kwanza kufika Newala.
Okay.
Na Newala nimefika Shimo la Mungu, nimepaona, nimefika Newala mjini sokoni, lakini sio mbaya, sio mbaya, ni pazuri, tumefurahi, tuna enjoy mpaka sasa hivi.
Okay. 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 Bwana, ndio.
Na
Yeah. Sawa, labda kuna nini cha tofauti ambacho umekiona ambacho binafsi unasema hiki ni cha tofauti ambacho na kile ambacho umezoea?
vitu vya tofauti vipo vingi, ijapokuwa ujue mimi Mtwara ni mgeni na Newala pia ni mgeni, ila vitu vya tofauti ni vitu vingi sana.
Sure. Okay.
Hapa Newala nimekutana na baadhi ya vitu. Kwa mfano, nimeenda sokoni, pale sokoni Yaani kuna namna palivyo, nimeenjoy ijapokuwa movement zile ni tofauti na Mtwara mjini.
Okay. Okay. Oh, sure.
Na ni tofauti na Masasi kwa sababu Masasi pia nimeisha, lakini ni tofauti na Masasi na Mtwara mjini. Newala kuna namna palivyopoa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo ni muhimu sana. Ni muhimu sana tumezungukia tunavyoona.
Okay. Anaitwa Muha Mweusi kutoka Siddy TV Online. Lakini pia kumbuka burudani zote ambazo tunazipata kupitia pale Cape Town Magomeni Container kitengo ama niaje, ndio unapata hizi zote. Na hii ni safari ya kwanza au safari zingine miongoni mwa safari ya mbali, lakini ipo safari nyingine ambayo itahusika Masasi da na sehemu zingine, na ladha zote tunazipata kwa pale Magomeni Cape Town, ama vipi? Eh bwana, sawa.
Kozi Muha Mweusi, kuna timu ya Waha.
Okay.
Kuna timu ya Waha ambayo huwa tupo watoto kutoka Kigoma mwisho wa reli.
Okay.
Jumapili ijayo tutakuwa tuna mechi na watoto wa Coco Beach Mtwara hiyo.
Mtwara hiyo?
Itakuwa ni Mtwara uwanja wa Kanisani.
Kutoka Kigoma. Ah, okay.
Yani vijana wa Kigoma tuna kundi letu ambalo huwa tunacheza mechi kila Jumapili.
Okay.
Jumapili iliyopita tulikuwa tunacheza na watoto wa Magomeni pale bodaboda Magomeni, ila Jumapili hii hatuna game kwa sababu container ni nyumbani.
Okay.
Tunaishi container, tumejumuika na ninyi, tumekuja wapi? Newala. Ila Jumapili ijayo tunacheza na vijana wa Coco Beach. Ila ile inayokuja tunaomba game na watoto wa container tucheze nao, japo na sisi ni watoto wa container pia.
Eh bwana, sawa. Muha Mweusi anatuambia kwamba Waha wenzake wako mjijini Mtwara na wanasema siku ya Jumapili watakuwa na game na Coco Beach. Na sisi Siddy TV tunahakikisha tutafika mpaka Coco Beach kwenda kuwaona Waha wakiwa na kiputa pale. Eh bwana, chao.